Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, tunazungumza na mashabiki wa Simba, tunazungumza na wageni ama wenyeji wa leo katika mchezo huu dhidi ya National Al Ahly. Upi mtazamo wao, yapi matamanio yao katika kuondoka na pointi muhimu katika mchezo huu? Tuwasikilize. Mambo vipi?
Poa mzee.
Poa.
Poa poa.
Unaitwa nani na umetokea wapi? Maana naona saizi mapema nikiangalia saa bado asubuhi.
Mimi naitwa Daniel Robert. Natokea Buza.
Buza.
Yeah.
Wapa hapa.
Hapa hapa Dar es Salaam.
Saa ngapi umefika hapa uwanjani?
Nimefika by saa 4 hivi.
Saa 4 asubuhi.
Yeah.
Ndio saa hizi, yani na maana ndio umefika sasa.
Ndio nimeingia.
Ndio umeingia.
Ndio.
Bwana, leo ni Ijumaa. Bado ni siku ya kazi, lakini leo ni Ijumaa ambayo wana Simba mna jambo lenu. Imekuchukua wakati gani kufikiria bwana leo bwana lazima nitokee uwanjani hata kama nina kipengele cha kazi nikiweke pembeni?
Ile jambo ni likubwa sana. Kwanza sidhani kwa mtu yote ambaye ni Mtanzania tusiangalie ushabiki wa Simba na Yanga. Ni jambo ambalo kwenye nchi yetu itakuwa ni historia. Ni kwa kila mtu anatakiwa ajivunie kutokea kitu cha namna hii. Inawezekana isitokee baada ya miaka hata 30 au 20 zaidi.
Yaani ikimalizika leo
30 au 20 isiwe hivyo. Ila tukifanya vizuri na viongozi wakiwa active kwenye kila kitu ambacho wanatakiwa kifanye kiende vizuri, hasa kwa hao ambao ni wageni wanataka kuona, na pia na sisi kama washabiki kuonyesha Tanzania mpira umekuwa na tunaupenda. Lakini pia hilo halitakuwa tu ni kitu cha maana bila wachezaji wetu kuonyesha kwamba Simba ni brandi kubwa kwenye nchi hii, maana wao ndio walioleta mpaka sasa tunaona mashindano haya makubwa ya Super League ambayo yanaandaliwa hapa kuwepo hapa, ni wao kuyaleta. Lakini isiyo mtazamo wao tu kuishia kwamba wameleta tu, inatakiwa kuendeleza jambo hilo, wachezaji wajue ukubwa wa hichi kitu, wajitolee, maana hii game sio ndogo. Game kubwa unacheza na mtu namba 1, wewe upo namba 7. Ni ngumu.
Kuna utofauti mkubwa.
Mkubwa mno, yani kwa mtu ambaye ni mwelewa mpira anaelewa. Kwenye ushabiki tutasema bana huwezi kuwatoa, lakini mpira ni mpira.
Lakini mnasema kwamba hata kama awe ukubwa vipi, sisi hapa leo kukaa bado kupo pale pale.
Hilo tunaliweza kwa wachezaji, hasa wachezaji. Viongozi wanawapa hamasa tu na washabiki tunajaa kutoa hamasa. Lakini ambao wanatakiwa wajitoe kwa kuelewa wanabeba dhamana ya nchi, lakini dhamana ya klabu, na kitu kingine wao wenyewe kujiuza. Kuna ambao ni wadogo hapa, wao wanaweza kuhisi mtu ni mkubwa, lakini sio lazima uchukuliwe Ulaya. Kuna ambaye hapa Afrika unachukuliwa na umri wako mkubwa, hata Boko anaweza akasajiliwa hata TP Mazembe.
Kwa hiyo leo tunaweza tukamkosa Boko akina Saido ambao wanaambiwa tayari umri umeshawaacha.
Kama atafanya vizuri wataangalia umri, watamwomba hata kwa mwaka mmoja.
Hata kwa mwaka mmoja. Kwa kile atakachoenda.
Hata leo Miquissone walimwachia, anaweza leo akawafunga, ukashangaa msimu ujao wanamtaka tena.
Kwa hiyo inaweza ikawa sababu mfanano ile ya mara ya mwisho kukutana wakaondoka naye na sasa hivi wanaweza wakamrudisha.
Wanaweza wakaondoka sio na Miquissone, wakaondoka na mtu mwingine.
Kubali.
Sasa utaacha pesa. Shida ya mpira wa East Africa niseme kwa maeneo ambayo ni Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania, kipato chetu kwenye mpira bado ni kidogo. Kwa hiyo mchezaji unakuta bado hatuna mchezaji ambaye tunaweza kuambia tumlipe milioni 200 kwa mwezi mshahara bado. Lakini wenzetu anachukua mchezaji analipwa, nadhani hapa kuna wachezaji ambao wanakuwa wanalipwa hata zaidi ya milioni 800 ambao tutacheza nao. Piga hesabu na mchezaji anayelipwa mshahara wa milioni 800 au 200 au 300.
Ahly wana wachezaji ambao wanawalipa kwa gharama kubwa zaidi.
Zaidi, ambaye wewe hapa mchezaji mkubwa sana milioni labda 34 kurudi chini.
Sasa wewe mtazamo wako ni upi kuelekea huu mchezo wa leo?
Mimi nadhani viongozi wajifunze kitu. Mpira ni pesa na mpira ni ajira. Kwa hiyo kama wameamua kufanya hili, unajua shida ya viongozi wetu, tunapata gharama ya kutokununua wachezaji wakubwa na kuwalipa hela kubwa kwa sababu kitu kimoja, hatuwekezi kutengeneza kuwe na hosteli, tuwe na viwanja vyetu. Unapunguza kosti ya kuwa mtu anaishi Dar, analala Dar, alafu huko analipia hoteli. Inakuwaje? Timu kubwa. Mimi nashangaa uwanja kama Simba na Yanga wanashindwa kutengeneza uwanja wa Azam, mabenchi ni ya chuma. Chuma shilingi ngapi za kuchomea?
Mbona kama mategemeo hauna vile ya leo?
Mategemeo ninayo. Ila nataka waendelee kujifunza mpira, watu wanawekeza. Wameona hali yao walivyofika pale airport. Wamekuja paka na mapipa.
Wewe unajua kubeba pipa kutoka Misri na ndege mpaka hapa ni shilingi ngapi? Parcel tu simu ukilipia ni shilingi ngapi unalipia? We pipa zile wewe unajua yale mavitu yote ni shilingi ngapi kulipia kwenye ndege? Ni gharama kubwa. Wamekuja na kila kitu, maji nini. Unaweza kukuta kuna ndege ipo pale imekaa na wasubiri. Kwa hiyo watu wanawekeza, sio mchezo. Wewe unaweza kusema unataka uwe namba moja, unakuwaje namba moja bila kuwekeza?
Shukrani.
Nashukuru.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.